Halmashauri ya jiji la Tanga imeandaa bonanza la michezo kwa watumishi litakalofanyika siku ya Jumamosi katika uwanja wa shule ya sekondari ya Popatilal. Akizungumza na waandishi wa habari, Mstahiki Meya wa jiji la Tanga Abdul Rahman Sholoo amesema michezo hiyo inalenga kuimarisha afya zao, umoja na kujenga mahusiano mazuri baina ya watumishi hao.
Sababu zilizotufanya kuhuisha michezo, kwanza ni kujaribu kuepuka maradhi yasiyoambukiza. Mfano, sasa hivi kumekuwa na maradhi mengi ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya watu kuzidiwa na cholesterol na vitu kama hivyo, viriba tumbo. Kwa hiyo tumeona sasa tunataka tuitengeneze mila ama kutengeneza culture ya watu kufanya mazoezi. Tunashukuru kwamba tuna vikundi vingi vya mazoezi katika jiji la Tanga. Tuna Tanga Kwanza, tuna Mkwakwani na vinginevyo vingi.
Mwanaidi Ramadhani ni afisa utumishi jiji la Tanga, amesema wameandaa bonanza hilo ili kuleta ushirikiano baina ya watumishi. Pia kutakuwa na huduma za kiafya kama kuchangia damu pamoja na kupima presha.
Watumishi wote waweze kuwa karibu na kujenga mahusiano pia mazuri, kwa sababu watu tunakutana tu kwenye kazi, lakini tunapokutana kwenye michezo inaweza ikaongea hata ile kuwa tofauti au kuwa mbalimbali, kwa sababu mnapokuwa kwenye michezo mnajenga ukaribu, mshikamano pia na ushirikiano.
Kwa upande wake, afisa michezo wa jiji la Tanga Michael Njaule amewataka watumishi kujitokeza kwa wingi katika bonanza hilo na kusema kutakuwa na kombe pamoja na medali kwa washiriki.
Ofisi ya mkurugenzi imeandaa bonanza kwa ajili ya watumishi wake ambalo litafanyika katika shule ya sekondari Popatilal tarehe 25 mwezi wa pili, ambapo mechi kabambe ambayo itakuwepo ambayo itaanza saa 2 kamili asubuhi baada ya kumaliza mazoezi ya viungo ni mechi kati ya waheshimiwa madiwani wa jiji la Tanga wakiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Tanga na waheshimiwa wakuu wa idara na vitengo. Hiyo ni mechi kabambe ambayo itachezwa. Bonanza letu ni la siku moja ambao tutaanza ile asubuhi mpaka saa 7, saa 8 tutakuwa tumeshamaliza. Mechi zetu, mechi itakuwa kama mtoano, ukifungwa unatolewa. Kwa hiyo tutapata fainali siku hiyo hiyo ya bonanza. Washindi kama kawaida mnajua lazima zawadi ziwepo. Huwezi kufanya bonanza bila kuwa na zawadi. Mshindi wa kwanza tutampa zawadi ya kombe na tutawavisha medali wachezaji wote. Na kwa netiboli pia mshindi wa kwanza atapata kombe na pia tutawavisha medali. Ili kombe atakaa nalo kwa muda wa wiki 2.5, litarudi ofisini kwa ajili ya kugombaniwa tena msimu ujao. Nikimaanisha kwamba ukilichukua misimu mitatu mfululizo, kwa sababu bosi wangu afisa utumishi na mstahiki meya amesema ni bonanza endelevu na mimi siwezi kukiuka kauli. Kwa hiyo kila tarehe 25 mwezi wa pili tutakuwa na bonanza kama hili. Kwa hiyo mtu akilichukua zaidi ya mara tatu litakuwa kombe lake. Kwa hiyo hata kaa nalo ni jipya, sio ya pembeni, ni kombe jipya.
Michezo itakayochezwa katika bonanza hilo ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa pete, kukimbia riadha, kukimbiza kuku, kukimbia na magunia pamoja na mchezo wa bao. Glory Machare, Tanga Television.